Okay, sawa. Ni jambo gani ambalo ungekuwa na uwezo unatamani ungewafanyia wanaume?
Mie natamani, yani ninachotamani kama ningekuwa na uwezo, ningewapa wanaume wote duniani wanaohitaji, ningewapa penzi. Yani ningelala na wanaume.
Yaani Ungelala na
Wanaume wote wanaohitaji penzi na wananyimwa, natamani ningewapa wote.
Ungekuwa unaandika barua au ungekuwa na kuDM?
Ah, wanaonyimwa. Yani nikijua huyu kanyimwa, nikawa na uhakika anahitaji, mimi ningempa yeyote duniani.
Yes, ndio. Sasa ufanye huo mchakato.
Ah, nimeolewa na mume, nimeolewa, alafu ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana nimesema kama ingewezekana.
Ah. Jamani, hamna namna inaweza kufanyika ikawezekana hii? Watu tukapata fursa.
Haiwezekani kwa sababu nimeolewa alafu ni kimaadili haipo, lakini ingewezekana mimi ningempa kila mwanaume penzi. Yaani mfano ingekuwa mimi ni kuku, ningempa kila mwanaume penzi.
Sasa angekuua.
Ndio maana nimesema kama ningekuwa kuku au mbwa.
Ah, yaani ndio sema kwa mfano ndio angekupa. Lakini sasa wangekuua.
Mbona kuku hafi wala mbwa hawafi? Yaani namaanisha kama ingewezekana, bibi ningempa kila anahitaji penzi, ningempa penzi.
Sasa kuku hawakamii.
Kwa sababu watu wananyimwa bila sababu za msingi. Hiyo kitu inaniuma sana.
Ah, wewe Sanamu lako tutakaa kikao tujadili inajengwa wapi sasa.